Dereva 13 tuna madai tofauti, lakini kwa ujumla wetu mpaka sasa hivi tunadai pesa ya Kitanzania ni milioni 3,895,000. Alafu vile vile kuna overstay ambayo kwa kawaida ni dola 20 kwa siku. Sasa hapo unazidisha mara 13 mara siku tulizokaa siku 7. Kwa hiyo naona inakaa kama dola 1820. Sisi ombi letu kwa mwajiri wetu, tuko hapa ambako yeye aliahidi tutapata malipo yetu hapa, tunasubiri malipo yetu hapa mpaka dakika ya mwisho.
Mimi naitwa Saidi Ngope, ni mfanyakazi wa muda wa kampuni ya Tosma. Ni miongoni mwa madereva ambao tulichukua magari ya IT kwenda nayo Lusaka, Zambia. Na kwa bahati njema sana magari tuliyafikisha salama salimini, na alifanyiwa ukaguzi akaonekana yako vizuri na akapokelewa. Lakini kwa bahati mbaya sana wakati tunarudi pia tulifika eneo moja linaitwa Mpika, tukakuta madereva wametelekeza magari ya kampuni pia ya IT. Kampuni akatuomba sisi turudie zile gari tuzipeleke tena Lusaka kwa makubaliano mapya, kwamba wangetuongezea kiasi cha mafuta lita 50 50 pamoja na pesa ambayo tulikubaliana. Lakini kilichotokea ni tofauti na tulivyokubaliana, kwamba pesa zetu, stahiki zetu zote ilitakiwa tupatie Tunduma, lakini zile za magari ya kurudia maana yake ilikuwa tunatakiwa tupate zote kabla hatujarudi Tunduma, lakini ikawa tofauti kidogo. Zile pia tukawa hatujapewa zilizobakia, tulipewa advance, zilizobakia hatujapewa, na za kazi ya mwanzo pia hatujapewa. Kwa hiyo kifupi kwamba tumejitahidi kupambana, tumefikisha yale magari kule, tumeyakabidhi na yamepokelewa. Lakini tunavyorudi Tunduma sasa ili tupate stahiki zetu, tunapata taarifa kidogo za kutatanisha. Wanatuambia magari mlikabidhi yalikuwa na mapungufu na nini na nini na nini. Lakini kila tulichokuwa tunakifanya kilikuwa kinakaguliwa, kwamba tunachukua magari ambayo yametelekezwa na madereva wengine yana mahitaji 1, 2, 3. Kwanza yana mahitaji ya mafuta ya kutufikisha tunakopeleka magari kwa mteja, lakini pia tutahitaji pesa ya kujikimu, tukakubaliana. Sasa tunapokuja kugeuziwa tena maneno na hapa tena tunakuwa tumetelekezwa kidogo, sisi tunapata ukakasi. Hatulisemi hili kwa ubaya. Inawezekana bosi amelifanya jambo lake kwa wakati, lakini watu wa katikati wamelivuruga hili swala na wakalifanya fursa kwao kutaka kutudhulumu sisi. Hii ni sehemu ya dhuluma, na sisi hatuko tayari kudhulumiwa katika hili.
Tukaibeba ile gari tukapeleka Lusaka. Kutoka Lusaka ndo tukarudi tena kuchukua gari nyingine tukapeleka Kitwe. Tukarudi. Ndio tumia hizo nauli. Akasema basi hela zenu zote mtazikuta Tunduma kwa ajenti zote. Wakati huo tujakula. Kwa tunarudi hapa. Tunapiga simu mara hivi chenga chenga zimekuwa nyingi. Kwa tumekuja kwa mkuu wa mkoa tusaidie kwa hilo. Bosi anasema hela ziko kwa ajenti. Ajenti anasema mimi hela sijapewa. Tulikuwa naye mpaka sasa hivi kala kona na yeye, kala mitini. Sasa tukimpigia simu apokei. Na manga anazima simu yake.
Kwa jina naitwa Shubert Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva wafanyakazi Tanzania TADU. Siku 6 zilizopita nimepokea madereva hawa mnaowaona nyuma yangu hapa. Madereva hawa walipewa kazi na mwajiri wao anaitwa Jimmy Mafuru kupitia kampuni ya Tosma Logistics, ambao aliwaambia kwamba watachukua magari ya IT kuyapeleka Lusaka, Zambia, pamoja na mji mwingine wa Kitwe, lakini kwa bahati mbaya wamefikisha gari hizo na hawakupewa malipo yao. Walipodai hela wakiwa kule, wakaambiwa hela zao watakuja kupewa mpakani Tunduma. Wamefika Tunduma hawakupewa hela na hawakuwa na hela nyingine ya kujikimu. Siku ya kwanza wamelala nje, mpaka hivi ninavyoongea na nyie wanalala chini ya mti. Sasa chama kama chama tukaona tuingie gharama ya kuwa tunawatafutia chakula cha mchana angalau wale hata mara moja. Sasa imefika wakati ambao tumefanya mawasiliano na mwenye kampuni, mwenye kampuni hatoi ushirikiano kabisa. Anasema hela iko kwa agent, agent anasema hajapokea hela. Mwisho nikaona hapana, kwa sababu serikali ipo, ni wabebe hawa watu, sisi kama chama tusiendelee kuingia gharama. Kwa hiyo nimewabeba, nimewaleta kwa mkuu wa mkoa, maana wamesema kama unashindwa kutusaidia tupelekeni serikalini awashughulikie tatizo lao. Kwa hiyo hayo ndo maelezo kwa kifupi. Hawa watu waliko hapa hawana hela ya kujikimu, hawana nauli za kurudi makwao. Kampuni yao iliyowapa kazi imewatelekeza, lakini leo ni siku ya 6 wanalala nje nje kabisa chini ya mti, watu ambao walienda kama waajiriwa kwenye kampuni hiyo ya Tosma Logistics. Kwa hiyo tuko kwenye wakati mgumu sana, tunatafuta namna ya kutatua hili tatizo, pengine kwa sababu serikali imeingilia, wanaweza kutafuta namna ya kuwasaidia. Madereva walikuwa 14, mmoja nafikiri anaumwa amebaki kule, sasa hivi wako 13 ndo tunao mpaka sasa hivi. Wenzao wengine ambao walifikisha magari mwanzo walisharudi Dar es Salaam na wenyewe hawajapewa pesa, na hawa waliobaki hapa hawana hata namna ya kusafiri kurudi Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Fadhili George Ngoa, ni mfanyakazi wa kampuni ya Tosma. Mimi nimeenda mpaka kule Zambia kulingana na matukio ambayo yalikuwa yamefanyika. Kuna gari zilipata ajali, zingine ni matukio ambayo yalikuwa ni ya mgomo wa madereva wakiwa wanaendelea na safari, ambao mgomo wenyewe ulikuja ni naona ni baada ya kuwa hawako tayari kuendelea na safari kulingana na kitu ambacho kilikuwa kimefanyika kwa wao wenyewe, kwa maana ya kwamba madereva ambao walienda Zambia walikuwa ni wengi kidogo, walikuwa madereva 73. Madereva ambao walienda Zambia walikuwa madereva 73. Na katika hiyo safari wakati wanaondoka kutoka Tunduma kuelekea huko, wengi wao hakujisikia kuendelea na safari baada ya kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo waliiba tuseme, kwa sababu ni vitu ambavyo wametoa kwenye magari, wameiba kwa mfano spare na mafuta. Ndio maana hata masuala ya fedha kwamba nani walipwe, akasema wasubiri akague magari, maana kwa sababu hata malipo walikubaliana watalipwa Dar es Salaam, sio Tunduma. Kazi wamepewa Dar es Salaam, malipo ya kwanza wamepokea Dar es Salaam, wengine wote walishalipwa hela, washalipwa stahiki zao. Hao wote waliokuwa wamebaki ni wale wenye kasoro.
Madai yao yanapendeza waende wakayadai ofisini kwake, kwa sababu ofisini kwake ni Dar es Salaam. Maanake hapo Tunduma wanasema kuna agent, huwezi kumdai agent. Wao waliingia mkataba na tajiri. Kwa hiyo nikaambia hao wanatakiwa waje Dar es Salaam, waende kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio wawasaidie kudai hizo hela. Kama nilivyosema, na mwenyekiti wao wa chama cha madereva amewasaidia kuwarudisha majumbani kwao ni Dar es Salaam, lakini mkataba na huyo dereva umeingilia Dar es Salaam, hawakuingilia Tunduma huko. Nimeongea na mwenyekiti wao, wakasema wanaweza kupata 300,000. Nimewaambia basi ngoja wa serikali itafute hizo 350,000, zifike 650,000 wasafirishe. Ndicho kitu ambacho ofisi yangu imekifanya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.